Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up. Tuko hapa Olorien, Kajiado County.
Upepo ni mwingi sana hapa. Tuende kukutana na wakulima wawili ambao wanahitaji Shape Up.
Twende tukutane nao. Emmanuel na Regan ni ndugu. Wanaishi pamoja na familia zao kwenye ekari 7 hapa Olorien katika jimbo la Kajiado. Wana ng'ombe na kuku na wanalima aina tofauti ya mazao.
Emmanuel na Regan, nafurahi sana kuwa hapa.
Yes. Hata sisi tumefurahi.
Mfurahi kutuona?
Yeah, sana sana sana, tunapenda wageni.
Mnapenda wageni? Sasa Emmanuel, umeishi hapa miaka ngapi?
Kama miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Na maisha imekuwa namna gani?
Imekuwa tunang'ang'ana ng'ang'ana. Tunang'ang'ana kwa mara kuna ukame, tunahamisha ng'ombe wakati wa ukame. Ndio.
Hizo ndio zile ng'ombe Naomi tumekutana nazo pale pale parliament hapo nje.
Parliament.
Ng'ombe nyingi sana.
Ng'ombe nyingi.
Sasa Regan, na wewe ni mkulima ama vipi?
Yes.
Unasaidia ndugu yako?
Mimi nasaidia ndugu zangu wale wakubwa, ni wakulima, wanafuga mbuzi wengi na ng'ombe wengi, lakini mimi nimekuwa nikisoma, but wakati siko shuleni niko nyumbani kusaidia.
Sasa hiyo ndio unasaidia kama sasa hivi?
Kama sasa hivi.
Aha. Emmanuel, sasa kila wakati tunaona Masai, tunajua Masai analisha ng'ombe.
Ndio.
Kuna kitu kingine unafanya hapa ni ng'ombe peke yake?
Nalima shamba.
Au unalima shamba?
Ndio.
Na kwa shamba unalima nini?
Nalima mahindi, nalima maharagwe, kitu kama hivyo, alafu saa ingine nafuga kuku.
Hey. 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 Kweli na kuna shida yote ama ziko nzuri?
Iko shida kwa sababu kama hakuna mvua inakauka.
Mavuno imekuwa namna gani Bwana Regan?
Mavuno yanategemea mvua. Kama wakati huu sasa mvua haukuwa wa kutosha, mimea ile iko kwa shamba haijaweza kunawiri vizuri. Imekuwa tu kidogo, jua kali inarudisha,
Inarudisha.
Imedhoofika kabisa.
inadhoofika kabisa kiafya.
Naona kuku, nielezee mambo ya kuku.
Okay.
Ufugaji wa kuku haujanawiri sana area hii ya kwetu kwa sababu hakuna information ya kutosha kuhusu poultry farming.
Nini?
Hatuna success story, mtu ambaye amefuga kuku akafaulu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa sisi tumefika hapa wana Shamba Shape Up na Naomi tumekuja na kina nani?
Tumekuja na wataalam watawasaidia kama vile umesema mambo ya kuku, labda tutaona tuone kama kwanza labda wewe ndio utakuwa wa kwanza kuita kwa kusaidia hao wengine, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo mko tayari tuanze kazi?
Yeah.
Tuko tayari kabisa
Tuko tayari
Kabisa.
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 Mnasemaje kama mko tayari na Kimasai?
Ashe oleng.
Ashe ole.
Ashiole.
Haya, ashe ole.
Ashiole.
Twende kazi.
Oh, Tony.
Ai, Naomi, shamba maridadi kabisa.
Kabisa kabisa.
Vijana chipukizi wana bidii kabisa.
Wanabidii kabisa.
Sasa wanataka kuanza na kazi gani?
Mimi naona inaweza kazi ya mbegu. Wewe?
Mimi nashughulikia kuku. Maanake sasa nataka kuwabadilishia kuku na tuwasaidie, tuwaletee mawaidha ya kitaalamu. Kazi kwa kweli ni nyingi sana.
Ni kweli kazi. Tuanze kazi, twende, twende.
Haya basi twende kazi.
Ai, ai, Tony angalia tu basi.
Naomi, chunga chunga.
Ai, ai, angalia njia na wewe.
Emmanuel ni Masai halisi na ana ng'ombe. Lakini mdogo wake Regan amefuzu hivi majuzi tu kutoka chuoni na anataka kupanua biashara yake ya kuku. Kwa sasa wana kuku wachache tu wa kienyeji. Nimewatambulisha na mtaalamu wa Kenchic kuona wapi wanaweza kuanzia. Bwana mtaalamu, umekuja, tumezunguka, umejionea nyumba ya kuku, umeona yapi?
Tumeona chumba cha kuku ni kidogo, Kwa sababu hata vifaa vyenye vya chakula na maji haiwezi tosha. Pia kuku wenyewe wamefinyika sana kule ndani. Hata usiku unapata hawatoshei. Ambao si vizuri. Sasa tutajengea nyumba nzuri ya kuku.
Banda nzuri la kuku angalau liwe la futi 1 mraba kwa kila ndege. Lazima liwe linaingiza hewa safi ya kutosha na ulinzi kutokana na wavamizi. Zungumzie kidogo kuhusu usafi. Usafi nao je, unaonaje?
Kwa kawaida, Regan, ni muhimu kuku waweke kwa pahali pasafi kuzuia magonjwa. Ni vizuri kwenye mlango wa kuku kukuwe na ile karai ambayo imewekwa dawa disinfectant ya kuzuia magonjwa. Na pia nyumba kabla kuku waje lazima ioshwe vizuri kutoka kwenye paa kisha kwenye ukuta umalizie kwenye sakafu.
Kuku wako wanahitaji sehemu safi ya kuishi. Hii inamaanisha bila uchafu wowote. Bwana Emmanuel, acha kwanza nikuulize, viatu vinafanya nini juu ya nyumba ya kuku?
Viatu ni vijana ndio wamewekelea hapo.
Wamewekelea hapo vikauke juu. Mimi nafikiri kuku wanavaa viatu. Sawa sawa. Kwa sasa Emmanuel na Regan hawana kuku walioboreshwa.
Kenchic imeamua kuwapatia kuku 100.
Kuku 100 aina ya Kenbro.
Ndio.
Mwasikiaje habari hiyo?
Tunashukuru sana.
Tunashukuru kabisa.
Nashukuru kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa viatu utaondoa kutoka juu ya nyumba ya kuku.
Tutatupa sana.
Haya basi, bwana mtaalam, sasa tutaelekea utuoneshe mahali ambapo tutaanza kujenga chumba cha kuku. Sawa sawa.
Asante.
Basi tuelekee huko.
Okay, twende.
Emmanuel na Regan karibuni watapata vifaranga 100 vya Kenbro kutoka Kenchic, na ni lazima wawe na banda jipya. Hivyo tuanze kazi. Kabla wakulima kupata kuku wao wapya, wanatakiwa kujua jinsi na nini cha kuwalisha. Regan amekuwa akilisha kuku wake chochote anachopata shambani. Mtaalam kutoka Unga amekuja kumpa ushauri. Bwana kwake Regan na Emmanuel watapokea vifaranga. Sasa watalisha vifaranga hawa lishe gani na watalisha vifaranga kivipi? Tuanzie na lishe.
Ningewahimiza watumie bidhaa za unga ambazo zimetengenezwa kwa utaalamu na ustadi kwa mahitaji ya vifaranga wao. Zile za kuku wa mayai tunaanza na Chicken duck mash ambayo hulishwa kwa muda wa wiki 8.
Kuku wa Kenbro ni wa kusudio mbili. Wanaweza kuchinjwa baada ya wiki 18 kama unataka kuwauza kwa ajili ya nyama. Pia unaweza ukawatumia kutaga mayai. Kuku wa mayai wanahitaji lisho maalum inayoitwa Fugo Layers Mash. Unaweza kuchanganya Layers Mash na malisho ya kienyeji kama mahindi ya kusagwa. Tumia nusu ya Layers Mash na nusu ya lishe ya kienyeji. Na maji nayo namna gani?
Ile ningewahimiza ni vizuri wakati wanalisha hao kuku kifaranga wao wawapatie maji safi ambao wanaweza ikunywa wao wenyewe.
Utahitaji kinyweo cha maji kimoja na kilishio kimoja kwa kila kuku 50.
Ile vyombo ambavyo vimewekwa hiyo maji viwe safi, zinaoshwa kila siku. Pia ile vyombo ambao wanaweka hiyo chakula ioshwe kila siku ama iwekwe chakula fresh kila siku.
Asante sana, asante sana.
Wakati Tony anashughulika na kuipanua biashara ya kuku ya Emmanuel na Regan, nimeangalia mimea yao. Jamii hii imepanda maharagwe, mahindi na vitunguu. Hata hivyo, wanaweza kuboresha hata zaidi. Hivyo nimemuomba mtaalam Jane kutoka Agra aje atusaidie. Sasa Jane, umeangalia kwenye shamba hapa ya kina Emmanuel. Sasa maoni yako ni yapi?
Na nimetembea kwa hii shamba, nimeona hii shamba ni nzuri sana, iko na rotuba mzuri.
Na mnapata nini mbegu zenu wapi?
Hizo tunaenda tu kwa soko, tunaenda kununua.
Kitu ya kwanza inatakiwa uchague mbegu mzuri, ununue kwa Agrovet mzuri. Ule ako na ile mbegu iko na imetiwa sahihi na Wizara ya Kilimo na imetiwa sahihi na KEPHIS.
Mkulima anatakiwa kununua mbegu yenye muhuri ya KEPHIS.
Dawa inawekwa kwa mbegu ili kuhakikisha ya kwamba haitakuliwa na wadudu wakati umepanda.
Itamea vizuri wakati umepanda. Na tena yani ile quality yake imekaguliwa kabisa na unajua kila mbegu hapa itamea. Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu ya kununua paketi kama hizi. Sasa kwa mahindi, unaona hii mbegu kama hii mbegu ni ya mahindi. Nimekuletea hii ujaribu, imeandikwa Olerai. Olerai hata imetengenezwa ya area hii. Upande uone vile itakuwa vizuri hapa.
Okay, sasa hiyo ni maelezo mazuri sana Jane. Na sasa tukishapanda hizi mbegu tutapanda namna gani?
Nimeona vile umefanya mistari yako ya mahindi iko pana sana, karibu mita 1.5. Haitakaniwi hivyo, inatakiwa 75 centimeters kutoka laini moja ya mahindi hadi laini hii ingine ya mahindi.
Kwa mahindi, panda mbegu mbili mbili kwa shimo, futi 1 au sentimita 30 kati yazo. Kumbuka, mishororo iwe sentimita 75 kati yazo. Ukikosea kuwacha nafasi sawa, utapoteza mimea yako mingi.
Kama leo nimekuletea hii maharagwe inaitwa Katmani Bin 1, uipande na tena imesafishwa vizuri, imewekwa dawa na inajulikana itamea vizuri.
Kwa maharagwe, weka mbegu moja kwa shimo. Inatakiwa kupandwa kila sentimita 10 na sentimita 45 kati yazo katikati ya mishororo.
Alafu kutoka maharagwe ingine hadi ingine unapanda sentimita 10. Ni kama ukifanya tu mkono hivi, unapanda moja, unaruka, unapanda hivi, hivyo sentimita 10. Ndio tena uwe na ile mimea inatakikana.
Maelezo mazuri sana hiyo Jane. Sasa niulize, kuna mtu alikuwa na swali?
Na sisi kama wakulima tunaweza pata wapi mahali pa kupata information ya kutosha kuhusu mbegu yenye ile tunastahili kupanda, muda gani, ni wakati gani tunastahili kupanda, ni wapi tunaweza pata mawaidha ya kilimo?
Sasa kujua ni mmea gani unaweza panda kwa shamba lako, unatuma ujumbe kutumia tu simu. Na hii ujumbe utatuma kwa namba 20354. Vile utatuma ujumbe utasema maize, alafu unaweka hash, alafu Olerieni. Olerieni ni ile division unaishi. Ukituma tu hiyo ujumbe itaenda kwa KEPHIS ambao watakurudishia wakakwambia ni aina gani unaweza ya mahindi tuseme ya maragwe unaweza panda.
Hey, wow, nakwambia nimechoka, jua kali, upepo.
Ukifanya kazi gani?
Tulikuwa tunajifunza kuhusu mbegu. Yeah, na wewe?
Tunajengea ndugu wawili nyumba bora ya kuku. Tunataka wawe wakulima bora wa kuku.
Ni kweli wanabidii, wanabidii.
Bidii wako nayo. Ona tumefurahia sana.
Ni kweli sana, nasikia ndio nataka kupumzika kidogo.
Hata mimi kidogo.
Wow.
Lakini kuna mengi baada ya mapumziko.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up, bado tuko hapa Olorien, Kajiado County.
Na Naomi, ni nani alikuja kwanza, kifaranga au yai?
Kifaranga.
Mimi naona ni yai.
Hapana, ni kifaranga.
Yai ikakuja mbele ya kifaranga ama
Wacha nikuache, mimi niko na kazi kwenda kuangalia kuhusu maji, tuonane baadaye.
Kifaranga au yai? Wacha nikashughulikie jambo hilo.
Wakati Tony anawaza kuhusu kuku na mayai, naenda kuangalia hali ya maji ya Emmanuel na Regan. Kwa kupata maji, wakulima hao wanategemea sana mto ulio karibu. Hata hivyo, ni kilomita 2 kutoka kwao. Katika eneo kame kama hili, wanahitaji kuvuna maji mengi iwezekanavyo kwa kutumia michirizi na matangi ya kuhifadhia. Wana michirizi iliyochakaa na mzee, lakini inahitaji kazi ya ziada. Nadhani hii ni kazi ya Karis. Maji ya mvua ni ya bure na ni chanzo nzuri cha maji masafi kwa ajili ya shamba, wanyama na pia familia. Kwa kila mita ya mraba wa paa, unaweza kupata lita 3 za maji kila mvua inaponyesha.
Singeweza kuacha kuwaza kuhusu kuku na mayai na vifaranga, na ni kipi huja kwanza. Mtaalamu wa Kenchic alinialika kuzuru mahali pa kuangulia kuku, yani hatchery. Ni mtambo mkubwa na wa kisasa zaidi katika Afrika Mashariki. Asubuhi magari yanaleta mayai 120,000 yaliyopefuka. Magari yanaoshwa na kuwekwa dawa na nembo ya usalama inakaguliwa. Mayai yanashushwa makundi kwa makundi, yote kutoka mashamba matatu ya uzalishaji ambayo yamesajiliwa na Kenchic. Na hali ya joto inapimwa. Kama yai likipatikana na joto sana, kifaranga kitakufa kabla ya kuangua. Mayai yanahamishwa kwenye chumba cha kupozea moto ambako yanatengwa kwa mazuri na mabaya. Mayai yaliyo machafu na yenye ufa ama madogo sana au makubwa sana yanatolewa. Mayai mazuri yanawekwa kwa kiangulizi kwa siku 18. Tarakilishi maalum inadhibiti hali ya joto kwenye chumba na kugeuza mayai pande na upande kila saa. Siku 18 baadaye yanahamishwa kwenye mtambo wa kuangulia kwa siku 3 za mwisho. Kwenye siku ya 21 vifaranga vinajiangua vyenyewe. Sasa kazi kamili ianze. Vifaranga vinatenganishwa, vyenye afya vinapakiwa na wasio na afya wanatolewa. Vifaranga vyenye afya kisha vinapewa chanjo dhidi ya ugonjwa wa Marek's kama ni vifaranga vya mayai na kupakiwa tena. Kila sanduku au boksi linakuja na maelezo kuhusu chanjo nyingine zaidi ambayo kuku wako wanaweza kuhitaji. Na pia kuna pakiti ya vitamini maalum ambayo utaongezea kwenye maji ya kwanza watakayokunywa vifaranga. Vifaranga vyote vinauzwa na wasambazaji. Kwa hivyo, hatuwezi kununua vifaranga kutoka hapa kiwandani moja kwa moja. Twende tuonane na msambazaji.
Wakati Tony alikuwa ameondoka, niliwaonyesha Emmanuel na Regan michirizi yao mipya iliyoboreshwa. Karis amefanya kazi nzuri. Wakulima na familia zao sasa wanaweza kuvuna maji zaidi ya mvua kwa ajili ya mimea yao, mifugo yao na pia hao wenyewe.
Tumenunua vifaranga 100 vya Kenbro kutoka kwa msambazaji. Haya basi, tuwapeleke shambani. Karis na timu yake wamemaliza banda la kuku. Tunaweka vifaranga vya Kenbro ndani ya banda. Sasa wakulima wako tayari kuanza biashara yao ya kuku.
So I think we start right now, okay?
Let's go do it. Wow, that's quite a list. Emmanuel na Regan wanatumia betri kuipa TV yao nguvu, ambayo ni vizuri sana kwa sababu wanaweza kutazama Shamba Shape Up. Pia wana chombo cha kunasa nguvu ya jua ambayo wanatumia kuchaji simu zao.
Lakini mwangaza bado ni tatizo. Nimewatambulisha kwa mtaalam ambaye ana suluhisho. Emmanuel na Regan, naona mnatumia nguvu ya miale ya jua.
Huko tunaangalia TV na kuchaji simu.
Ehe. Ni mzuri sana kutumia nguvu, manake ni bure, si ndio?
Ndio.
Na kucharge simu mnacharge wapi?
Tunachaji nyumba moja.
Kwa hivyo sasa lazima wamshinde mkigojeana, mtu akiweka simu alafu mnagojea yule mwingine.
Ingine itakaa hivyo.
Na usiku wakati unasikia labda ng'ombe wako anaanza kupiga makelele, unajua huku labda unaweza kukuta kuna fisi.
Ndio.
Ama simba.
Unamulika na nini?
Tu saa ingine hiyo ndio tunateseka kwa sababu tunaamka na torch ndio unaenda kuangalia.
Na kama tochi na betri,
Sasa utateseka saa hiyo.
unaenda tu hivi unapapasa, unashika kuku kufikiri ni ng'ombe.
Unaenda karibu na maboti ukiangalia.
Sasa mtaalamu, umesikia hayo.
Nimeyasikia.
Sasa kuna suluhisho.
Ndio, kunayo suluhisho. Niko na taa ambayo tunaita S300. Kwa hivyo hii ndio taa ambayo ya kutumia nyumbani na hata kutumia kwa jikoni sababu ya mama na hata nawe sababu ya kuweza kuchaji ile simu yako. Hebu nikaweza kuonyesha jinsi ambavyo ilivyo, kaweza kunitolea hiyo. Asante. So hii ndio taa yenyewe na hii ndio tunaita panel na iko na cable ya mita 4. So vile unavyostahili kufanya ni unaweka hapa, kisha inakuonyesha ya kwamba inafanya nini, ina charge sababu tu ya miale ya jua. Kwa hivyo unaweza weka hii juu ya paa na hii kaweza kukaa ndani, alafu inaweza kucharge siku nzima, kisha jioni unatoa hii connector yake, kisha unaweza kuwakisha. Sasa iko na aina 4 za mwangaza. Mwangaza ya kwanza inaenda masaa 100, ni mwangaza mdogo mno sana, hauwezi kusumbua, pengine watoto hawataki kulala kwa giza. Kisha unaweza ukatumia taa la pili, mwangaza wa pili ambao ni masaa 16, masaa 8, kisha masaa 4. Alafu jioni usiku kabisa masaa ya saa 4 unaweza kazima. Tuko na jambo jingine nzuri hapa, hizi tunaziita kwa kimombo adapters. Kisha unaweka hapa, unaonaje?
Inaweza kuingia.
Sasa wakati mumelala, kazi yake hii ni kufanya nini? Kucharge. Kwa hivyo matumizi ya kutumia mafuta ya taa ama matumizi ya torch, battery, hiyo tusahau, sivyo? Sasa tunaweza kanunua kuku zingine sababu ile pesa ambayo umeweza kuweka. Jambo la pili ni ya kwamba mafuta ya taa huwa inaleta madhara katika maisha yetu, sivyo? Unakuta ya kwamba ukipumua ile moshi ya koroboi ama ya ile taa nyingine ya glass. Kwa hivyo ni taa nzuri sana, hata wakati unaweza kuwa umesahau kwenye zizi kisha kunyeshe, hiyo taa bado itafanya kazi.
Niulize swali. Taa ikiweza kuharibika, huwa tunapelekea nani atutengenezee ama?
Mataa haya yetu yako na warranty ya miaka 2. Kwa hivyo ikiwa na shida yote ya mitambo hapa ndani, jinsi ya kufanya ni kurudisha mahali ambapo umenunua na ukaweza kupewa nyingine hapo hapo.
Hiyo ni mzuri sana.
Maana wasikiaji hao mambo.
Nasikia mzuri.
Sasa kuna kusongamana mkichaji simu.
Kweli hiyo itasaidia kabisa.
Unapiga line unagojea zamu yako ifike.
Ni kweli.
Sawa sawa. Haya. Haya, wapatie taa yao.
Taa ni lenu hili. Mkaweza kujaribu mkajua mkaona venye ambavyo ilivyo.
Sasa Regan, umeonaje hii Shamba Shape Up?
Shamba Shape Up tumeona kama ni baraka imetukujia wakati tunahitaji mbinu zingine za maisha.
Nzuri sana.
Bwana Emmanuel, umeonaje Shamba Shape Up leo?
Imetusaidia sana, tumefurahi sana.
Ndio. Kwa hivyo mmefurahi Naomi, na sisi tumefanya nini?
Ndio.
Tumefurahi.
Nimefurahi pia.
Sasa najua pia nyinyi mmefurahi na tutaonana wakati mwingine hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.